Kuwata wengine katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, maji, umeme, afya, elimu na maeneo mbalimbali. Langu mimi nimesimama hapa kuahidi wananchi wa Tabora kwamba serikali itaendelea kutekeleza huduma zote za kijamii, maji, umeme, afya, elimu na mengine kama tulivyoagizwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hatutaacha kitu, tutaendelea kutekeleza ili wananchi wapate huduma wanazostahiki. Na niwaambie kwamba katika utekelezaji huu hatutamwacha mtu nyuma, awe mwanamke, awe kijana, awe mwenye ulemavu, awe aina yoyote, wote tutakwenda nao kwenye maendeleo, na ndivyo tulivyoagizwa kwenye malengo endelevu ya dunia yale SDG, kwamba tunapokwenda na maendeleo tuchukue haja za watu wote na tusimwache mtu nyuma, na hilo ndilo tunalokwenda kulifanya. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, lakini kabla mafanikio niseme Tanzania ya miaka ijayo itakuwa na sura tofauti kabisa kimaendeleo. Tunakwenda kuiendeleza Tanzania, na kama mlivyoshuhudia mawaziri wangu wote waliosimama hapa, naomba mawaziri msimame. Wote waliosimama hapa ni mawaziri vijana, pamoja na wale ambao hawako hapa. Ni mawaziri wenye kasi katika kufanya kazi yao. Niwatie moyo mawaziri wangu wote mlioko hapa na ambao hawako hapa, Januari, Bashe, Bashungwa, Aweso, Mbarawa na wengine walioko kule, kina Mwigulu na wengine wote, chapeni kazi kwa maendeleo ya nchi. Kunaweza kukawa kuna maneno mengi sana, lakini hampati maneno kama nayoyapata mimi kiongozi wenu, lakini hayanivunji moyo, najenga nchi, nanyi nataka mjenge nchi. Chapeni kazi vijana wangu kwa maendeleo ya nchi. Sasa, pamoja na mafanikio yaliyotajwa na viongozi wenzangu wakati wa ziara hii yangu ya mkoani hapa, zimebainishwa changamoto kadhaa ambao mawaziri wangu wameshazitolea ufafanuzi mzuri na wameshaeleza mipango ya baadaye kuondoa changamoto zinazofuata au zilizotajwa hapa. Nalotaka kuambia, kuanzia mwaka ujao wa fedha, serikali imeweka mkazo mkubwa kwenye masuala ya kilimo. Tumeweka mkazo mkubwa kama waziri alivyosema kwenye masuala ya kilimo na uvuvi, kilimo, uvuvi na ufugaji, yote tunasema ni kilimo. Tumeweka mkazo mkubwa sana na tumeweka fedha nyingi sana kwenye sekta hizo, tukijua ndizo sekta zinazomgusa mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunakwenda kuelekea kwenye yale yote aliyoyataja ya Mheshimiwa Bashe kwenye masuala ya kilimo, na hilo nitalizungumza baadaye. Kabla kilimo, niseme kwamba serikali inashusha fedha nyingi kwenye halmashauri ili kutekeleza yale niliyowaambia, huduma zinazotakiwa na jamii na wananchi katika maeneo yao. Niombe sana wanaosimamia fedha zile wazisimamie vyema, ziende zikafanye kazi tunayoikusudia kwa wananchi. Sitaki niseme hapa kwamba wale ambao hawatazisimamia vyema nini kitawapata. Hapana, nataka niseme simamieni hizo fedha vyema, na wale ambao wanataka kunijaribu basi waende wakajaribu, lakini simamieni fedha vyema, mkuu wa mkoa, lakini wakuu wa wilaya, madedi na madasi huko chini, simamieni hizo fedha vyema. Ndugu zangu, natambua kwamba eneo kubwa la mkoa wa Tabora ni hifadhi.